Mafanikio ni hatua ambayo inakuja bila matarajio. Hii ni kauli mbiu yangu. Naitwa Mwakatwile. Hakuna mtu yoyote ambaye yupo tayari kuyapokea matatizo, lakini wengi tunayapokea ni kwa sababu imetulazimu tuyapokee. Haimaanishi kuwa nafurahi kuondoka bila kumwaga mjomba, lakini naona kabisa nitamwongezea machungu siku akiyakumbuka maneno yangu pindi namuaga. Rafiki yangu kipenzi, na imani kabisa yeye ndiye atakayeleta mafanikio katika sura ya mjomba. Sijui ni lini, ila na imani siku ya mafanikio yaja juu yake.
Mwakatwile, labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Kitu cha kwanza kabisa ambacho natakiwa kifahamu ni wewe kujisahau. Yaani usijisahau kabisa kumlea ule mtoto. Ni kweli mimi huwa nakusaidia kukaa na ule mtoto na nimemchukua yupo kwangu, lakini hicho kisiwe kigezo cha wewe kujisahau kabisa. Wewe ni rafiki yangu ndio, na ule mtoto ni mjomba wako, lakini malezi unayompa ule mtoto sio. Ndio mimi nikamchukua nikawa namlea. Inafika hatua unaondoka asubuhi, unarudi usiku wa manane umelewa. Saa hizi unasema kwamba unataka kusafiri, uniachie mimi yule mtoto. Mimi na wewe inabidi tusaidiane kumlea ule mtoto, na wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kabisa kunishawishi mimi kumlea ule mtoto. Sasa leo unasafiri kwa sababu una madeni haya, umekata tamaa kwa sababu mtoto eti matokeo ya kwanza yametoka hajafaulu, unahisi kabisa hatofaulu. Nilikwambia kwamba tumpe muda, hata kama hajafaulu tunaweza tukatafuta njia yoyote ile ya kumpeleka shule zingine. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yako alipofariki alikuachia huyu mtoto na akakupa wosia kwamba umlee wewe. Sasa wewe malezi ni mabovu, rafiki yako mimi nipo, unajisahau. Kikweli swala la kuondoka hapana. Yaani rafiki yangu ukiondoka tu, hapana, tusaidiane kumlea huyu mtoto. Hapana. Hapa.
Pole, najua inakuuma, ila natakiwa uvumilie. Mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo, na wewe huwezi kunitunza.
Salome, unatamani nife kwa ajili yako?
Hivi unadhani ukifa utakufa kwa ajili yangu au kwa ajili ya madeni?
Mimi tulie wewe.
Enea,
Umeshindwa kujitoa kistaarabu, sasa nimeamua kukutoa kinguvu.
Enea, mbona katika makubaliano yetu sisi, katika ile ambayo nimekukopa mimi, niliweka bondi viwanja viwili na hii nyumba. Vile viwanja viwili ambavyo umeviuza vinatosha kulipa ile deni ambalo unanidai mimi. Basi na kuhusu hii nyumba, niachie basi niishi.
Na kama ningeuza hivyo vyote, mashamba pamoja na nyumba, na hela yangu isingetimia, ungeweza kuongeza hela ya juu? Sasa basi, nyumba na viwanja viwili vyote viko chini ya mkataba wa deni langu. Sina msamaha kuhusu hilo. Naomba utoke kwenye nyumba yangu.
Enea, haya ilikuwa ni mazungumzo, si ya kunijia na polisi unafanya unanizalisha. Wakati nakuja kukukopa, hawa watu hawakuwepo.
Nimekujia na polisi kwa sababu umeshindwa kutoka kistaarabu. Kwa hiyo nimeamua kuja kukutoa kinguvu. Hii nyumba si mali yangu. Hayo mashamba mawili si mali yangu.
Nakuomba, naomba, naomba, naomba nisaidie hata siku 7. Siku 7 tu nitakuwa nimemaliza kila kitu. Nitatoka.
Sina huruma. Sina huruma na wewe kabisa. Ila kwa heri, nakupa hizo siku 7. Leo ni siku ya kwanza. Siku ya 7 nitakapokuja hapa, sihitaji kukukuta wewe wala takataka yako ya aina yoyote ile ndani ya nyumba hii. Afande, tuondoke.
Unapokopa uhakikishe unajua namna ya kulipa. Jiongeze.
Ndio. Mjomba wake ana simu, huwa anatumia simu yangu mimi hii. Ndio. Amefaulu? Kweli kiongozi? Ai. Kiongozi, Mungu ni mkubwa, nashukuru sana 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 sana. Kwa hiyo ina maana atasomeshwa na shirika? He! Kiongozi, nashukuru sana, asante sana sana sana. Kikweli imekuwa ni furaha kwangu. Oh, umefaulu. Kiongozi, ngoja nimpe simu ampelekea mjomba wake ili ajaze hiyo mikataba. Kiukweli nasema asante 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 sana. Kiukweli leo ni siku ya mafanikio. Njoo njoo. Kiongozi, nashukuru sana. Ngoja akampe simu mjomba wake ili aje asaini nanilia. Umefaulu, mpelekea mjomba wako simu. Haraka sana. Peleka simu. Wewe kimbia wewe.